Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC imemkuta na hatia Dominic Ongwen mwenye umri wa miaka 45 ambaye ni kamanda wa zamani wa kundi la waasi nchini Uganda la Lord's Resistance Army LRA.
Place in northern Uganda 1st July 2012 31st December 2009. As provided for by the law, shall also include the delivery of a summary of the Chamber's main findings and conclusions in that regard.
Kwenye uamuzi wake, mahakama hiyo imemkuta Ongwen na jumla ya hatia 61 miongoni mwa jumla ya mashtaka 70 yaliyokuwa yakimkabili ya uhalifu wa kivita na dhidi ya ubinadamu.
This will pronounce in open session its decision under Article 74 of the statute. His guilt has been established beyond any reasonable doubt.
Hatia alizokutikana nazo ni pamoja na kuamuru mauaji na utekaji nyara dhidi ya raia wakiwemo watoto, ndoa za kulazimisha, ubakaji dhidi ya wanawake, utumwa wa kingono na mateso, kuwateka nyara watoto na kuwalazimisha katika kundi la waasi kutenda ukatili.
Dominic Ongwen's criminal responsibility for the charges brought against Dominic Ongwen himself was abducted in 1997 at the age of around 9 by the LRA. The Chamber is aware that he experienced suffering as a child.
Mawakili wanaomwakilisha Ongwen walidai kuwa ni mtu aliyeathiriwa baada ya kujumuishwa kwenye kundi la waasi akiwa mdogo na kunyimwa haki ya kufanya maamuzi kivyake kufuatia ukatili wa miaka mingi katika kundi la LRA tangu waasi hao walipomkamata akienda shuleni akiwa na umri wa miaka 9.
The Chamber might have to evaluate this in the context. The assessment by the Chamber is in line with the expert evidence and Professor Weierstrass
Walitaka mahakama kumtizama kama mwathiriwa wa akili badala ya mhalifu na kwamba alitenda maovu hayo kwa kushurutishwa.
in a convincing way, based on their expert opinion and an analysis of the evidence,
Hata hivyo, mahakama imesema Ongwen ambaye alikuwa naibu kiongozi wa waasi hao Joseph Kony alikuwa na akili timamu na alifanya maovu hayo bila ya kushurutishwa wala kutishiwa maisha.
not identify during the period Secondly, it is impossible to think that he could have committed his acts under any threats.
Hukumu dhidi yake itatolewa baadaye.
All rise.